Tunaendelea na maskani ikiwa sasa hivi ni saa 6 dakika 37 saa zetu za Afrika Mashariki. Na tunaendelea nikiwa na ndugu zangu hapa studioni. Tumeyazungumza mengi Samuel, tumezungumza mengi Dennis, lakini wakati nafikiri ni Dennis ukizungumza ikaleta hoja nyingine ya mchango wa viongozi wetu. Maana umezungumza kuhusu wanasafiri, wanafanya hivi na kila kitu. Lakini katika maendeleo kuna nyumba mbili ambazo ni muhimu sana. Lakini sisi huangalia mbili tofauti. Ya kwanza watu tunaangalia serikali kuu ambayo ni rais na baraza lake la mawaziri, alafu pili tukaangalia magavana kwamba pia wanasaidia kwa maendeleo kupatikana kule mashinani. Lakini kuna hizi nyumba zingine mbili kwa tatu ambapo kuna bunge la Senate, bunge letu la kitaifa na bunge la kaunti. Wana mchango mkubwa sana sisi kuweza kuona mabadiliko na maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Maana tunaweza kupeleka kidole cha lawama kwa rais na gavana na baraza la mawaziri la serikali kuu, lakini kuna sera na kuna kanuni na kuna sheria ambazo kama zitakuwa zinapelekwa katika mabunge yetu haya, kwa kweli tunaweza piga hatua sana katika nchi yetu ya Kenya.
Kweli.
Tunawaambia nini ama tungetarajia wapeleke sheria gani, miswada gani angalau kesho itasaidia yale ambayo Dennis analalamika katika masuala ya afya, yale ambayo wafanyabiashara mnalalamika katika masuala ya kuboresha biashara na wafanya wadogo dogo kuweza kujiendeleza. Nini ambayo mngependa viongozi wetu wafanye?
Asante Rashid. Kwanza lazima viongozi wetu wa harmonize kitu inaitwa taxation, kwa sababu hii taxation mpaka watu wale wanaokota ushuru, ukienda kuwauliza mambo ya ushuru, wao wako confused, kwa sababu there are so many taxes ambazo sisi tunalipa. Unaweza kuta kama for example unalipa taxes ambazo sometimes unashindwa hii unalipa ni corporate tax ama ni presumptive tax ama ni TOT, turnover tax, na kuna zingine ambazo zinakuwa introduced na unaona VAT ina escalate mpaka wanakuambia umelipa hii na hujalipa hiyo. Harmonization of taxes. Ukiangalia serikali za county governments, county governments zilikuja so that we can devolve some of those things. Na pia serikali ya county, it has its own autonomy, inaweza fanya kazi kivyake na pia inatoa ushuru kivyake. Vile uliona His Excellency Sakaja amefanya Nairobi, amesema pia mama mboga au mama wa nini au wanauza samaki, mtu wa pikipiki, watu wa parking, tutaongeza pesa. Haya, hiyo pesa ikichukuliwa, what does that money do? You are supposed to get services. Lazima takataka iokotwe, lazima pia sewer system yako ikuwe sawa, lazima lighting pia ikuwe sawa. Harmonization ya hizo taxes ambazo iko the central government na the county government wakiziharmonize, tusikue overtax. Let me give an example. Unakuta ya kwamba ninalipa license ya hapa, ninalipa license ya biashara yangu hapa kwa county government, ninalipa kama biashara yangu inahitaji nilipe health, na lazima nilipe health. Haya, lazima nilipe fire license. Haya, kutoka hapo lazima sasa nianze hizi other taxes ambazo serikali inaniitisha. Nikisema nitafanya mambo ya advertisements, let's say for example nimebrand gari yangu, nikibrand gari yangu ipeleke mzigo kutoka hapa mpaka Migori. Zile kaunti zote ambazo nitapita hapa mpaka Migori, lazima kila kaunti ni hata nikienda kupark gari niende Msalani, watu wa county government watakuja wanishika waniambie you are advertising in our jurisdiction, lazima utulipe. Ukitoka hapa unaambiwa ni kama 20,000. How can you pay? Umelipa the county government of Nairobi maybe 30,000 kwa sababu ya kubrand gari. Uende Nakuru ulipe another 20,000 wakuitishe, utoke Nakuru uende Migori ama zile counties ambazo utapita. Hiyo harmonization hakuna. Unakuta government ni kama haina mwelekeo mzuri wa kufanya taxations. Lazima wafanye hivyo. Secondly, lazima pia wa involve, let's say for example, pesa ile ili wanabiashara hawajalipwa na the county governments ambazo walikuwa nastahili kulipwa. Unajua ni shida sana kufanya kazi na serikali. Ni shida sana kusupply kazi kwa serikali, kwa sababu watu umeona hata ukienda kwa bank Rashida, bank inakwambia una supply vitu kwa kaunti gani? Unasema kaunti fulani fulani. We do not give loans, sisi hatupeanangi pesa kama unafanya kazi na serikali. Even the banking, the financial institutions wamekosa faith ya kufanya kazi na the county governments. County governments lazima wakuwe na mpangilio ya kwamba Tukifanya kazi na other stakeholders, tutakuwa tukiwalipa hizi hela. Na kama let's say for example tumekuwa na cycles of governors coming, let's say hata kama ni Nairobi, tumekuwa na Kidero, tumekuwa na Governor Sonko na sasa tuko na Governor Sakaja. Zile pesa ambazo hazikulipwa na Governor Kidero, unakuta Governor Sonko akikuja anasema mimi hizo miradi sijui. Na hizo ni miradi sio za hazikuwa za mtu binafsi, hizi ni miradi ambazo zinasaidia. Kama ni shule ulijenga, sinaonekana ni shule ulijenga. Na kama kuna corruption ambayo iliingia, pia waangalie kama kuna corruption. Lakini lazima pia waweze kusaidia watu wale ambao wanafanya biashara. The policies which wana make ya kusaidia the local people ama watu wale wanafanya biashara na wao, lazima zikuwe ziwekwe mikakati ili sisi wanabiashara tukifanya kazi na county government, pesa zetu ambazo tunalipwa. Lastly but not least, Bwana Rashid, lazima government ifanye jukumu na ifanye kazi kubwa ya kununua back our trust. Lazima ifanye hivyo. Na kununua back our trust lazima itimize mambo ambayo inasema, na kama haiwezi timiza, irudi kwetu tuambie niliwaahidi tutafanya hii kazi, lakini tumeshindwa kwa sababu ya mambo fulani, na tunafikiria kwamba tunaweza fanya hivi kwa sababu sisi ni Wakenya na ni kujenga tunajenga hii nchi. Kama hawawezi kulipwa ama huwezi lipwa kwa sababu ya kitu fulani imefanyika kwa county government, wacha hii government ikuje kuambie mimi Karanja sitaweza kukulipa kwa sababu ya ABCD. Na hiyo mimi nitataka ungoje so that I can be able to pay you here and here. Lastly, corruption. Corruption ni kama and I've seen that, nimeona kwa hizi governments ambazo zimekuja, hata the former regime, corruption ni kama mnyama ambaye anakujanga, anauma, alafu anajificha. Si kama watu wanafanya hiyo corruption, ni kama mnyama anakujanga, anakuja na akionekana apigwe risasi ama uawe, alafu ni watu ambao wanatimiza hizo corruptions na wanajulikana hao watu wanafanya A, B and C. Na corruption inachukua pehela mingi sana ambazo sisi tunalipa kama ushuru. Ukisema unapigana na corruption, kuna zile institutions ambazo zinafanya hiyo kazi, lakini tukisema ukweli, kama kuna goodwill,
Ameonyesha tayari yeye kwamba anasema kila mtu afanye kazi yake.
tulifanya hivi. Saa zile rais wetu alipewa usukani na akapewa zile vifaa za kufanya kazi, that is one year down the line. Goodwill ilikuwa inastahili. Saa zile aliapishwa hivi tu akiweka Biblia chini, tungeona hiyo mambo ya matatu ikifanyika. Ukiangalia wakati wa Kibaki, hakuna mtu, Rais Kibaki the late, hakuambia mtu mambo ya corruption, lakini alikuwa anajulikana ya kwamba uliona watu wameanza kujipanga. Hata huko Nyayo House kulikuwa na shida, watu wameanza kujipanga. Mahospitalini watu wameanza kujipanga. Walikuwa wanasema huyu mzee akiingia, kwa sababu amechukua hiyo usukani, huyo mzee atafanya ABCD. Kwa hivyo sisi wacha tujipange, wacha sisi tulainishe our operations. The government of His Excellency William Ruto sio matamshi peke yake, Bwana Rais. Lazima pia utimize vile unasema, na kama hizi institutions ambazo ziko zina frustrate hiyo vita, lazima pia to change policies. Yeye ako the majority in both houses, in the Senate and in the Parliament. Atengeneze sheria ambazo kama even if you are going to reduce power in some of these institutions ambazo zinafanya corruption isipiganiwe nayo, zirudishiwe hizo power ziende chini so that we can fight corruption.
Naam, Dennis, kauli yako, maana tuweze kuzungumza kwamba tuzungumze kuhusu wale watu ambao tumewapa kura zetu wakatuwakilishe katika mabunge yetu. Wana mchango gani katika safari ya kufanya huu mwaka wa pili wa Rais William Samoei Ruto bora zaidi ama tofauti kushinda ule mwaka wa kwanza?
Ile ningependa kuhimiza viongozi wa siasa, akuwe ni assembly ama huku juu, kwamba tupunguze siasa kidogo. Unajua, na ningependa hata kuhimiza rais, hizi mambo za campaign tupunguze. Nchi haiwezi kuwa kwamba we run from campaign to campaign. Kwa sasa ni siasa tu. Tumetoka kwa campaign ya 2 years, almost 5 years, tumeanza tena mambo ya campaign tena. Unaona pale MCAs, MPs wanajua tu kwamba hata asipofanya kazi yoyote, bora tu umepiga siasa yako vilivyo, umeegemea pande yenye hiyo region nasema uko tu sawa. Tupunguze siasa. Ya pili ni kwamba yale matamshi, kama viongozi tufanye yale matamshi ya kutuleta pamoja. Tunajua kwamba nyumba iliyogawanyika haiwezi simama na istahimili dhoruba. Kenya, we cannot stand divided. Hii mazungumzo ya shareholders wenye walipiga hawakupiga, tuachane nayo. Siasa ilisha, tuko na serikali. Let our leaders bring us together. Ile peace. No, wenye walileta hii national anthem wanasema may we dwell in unity, peace and liberty.
Ndio plenty be found within our borders. So na ile undugu, amani na upendo ndio tupate ile prosperity. Moving forward, kwa that negativity yenye unaona kila siku watu wanafanya that fighting and all that, that's when all this corruption sneaks in, because unajua kwamba ukiiba, ukishikwa na jificha nyuma ya chama. Lakini tungesema kwamba tumepunguza siasa, tufanye mambo ya Kenya, tuseme tutarudia tena 2027, we'll have a second chance to make options. Yeah, we'll go far. Na pia tungependa kuhimiza wale wenye policy makers kwamba let them know that you cannot tax us into prosperity. Unajua wanasema kwamba nchi ambayo inafikiria kwamba inaweza kupiga watu ushuru mpaka inuke ni kama kusimama ndani ya ndoo na kujaribu kujiinua. Kuchukua pesa sasa hizi ukiangalia payslip kwa madaktari, juzi wamekatwa 7,000 ya mambo ya housing levy, ukaongeza 5,000 ya NHIF na all these other taxes. Huyu daktari kama alifaa kufungua ka kliniki yake aandikishe watu watatu, cleaners, nurses kidogo, hataweza. Ukaweka loan imemove from 13% to 18. If I was to take a loan nifungue duka mali, sitaweza. Kama ningefaa kufungulia dada yangu duka ya kuuza nguo, aandikishe mtu mmoja ku shopkeeper, sitaweza. When you take away the purchasing power from the people, uchumi haiwezi kuwa hivyo. Let people have money in their pockets ndio waweze kuitumia kuspur economic growth. Lakini the more you take away from them, the more unapunguza uwezo wao kununua vitu. Na ya mwisho kwamba ndio mipango ni sawa, kesho itakuwa sawa, tumekubali kwamba hizi mpango short term iko, long term pia iko, lakini watu wanateseka wakati huu, familia zinalala njaa. Wakati mimi siku hizi hata jua sasa vile imekuwa mkubwa hivi, naonekana kwa runinga, imekuwa celebrity kidogo. Ukienda pale kwa duka, kwa gate, unapata watchman nakwambia kwamba anakula mshahara 10,000, 13,000. Unashangaa kwamba atawezaje kuishi kama tu fare ya kuenda kazini ni 150. Ile huruma tu yenye tuwahurumie wa Kenya tu hivi, unaelewa? Tuwapunguzie mzigo, mambo ya afya tuyazingatie, mambo ya fuel. Ndio najua kwamba mlisema subsidy ni mbaya, lakini najua mmeshaingia mkaona kwamba wakati fulani inafika lazima kama serikali uwajibike, usaidie. Huwezi sema kwamba wewe kama unalala njaa leo, lala tu njaa, mwezi ujao utapata. Binadamu anaweza kaa tu wiki 3 peke yake bila kula ama maji, unaelewa? So hizo promises ziko sawa, lakini tuangalie kwa sasa hivi, what can we do, the basic minimum, unaelewa? Hatukuja kwambia upunguze bei ya asali, lakini punguza bei ya unga. Unaelewa? Hata kwambia upunguze bei ya magari ya kuimport, lakini punguza bei ya hata tu ile gesi ya kupika, ile nauli ya kuenda kazini. Unaelewa? That's what Kenyans are asking for. The basic mean, just decent until you survive until tupite hii part, hii sehemu mbaya. Then the next phase utatuambia kwamba mlikuwa pabaya hivi, tulikuwa ndio hatujajenga barabara, lakini kwa sasa hakuna mtu alikufa kwa sababu ya njaa. Unaelewa? Tuliahidi ndio tutajenga daraja mpaka kule, lakini kwa sasa hakuna mtu alikosa nguo ya kuvaa akakufa baridi. Unaelewa? Simple things. Don't go for those grand plans. For now, Kenya just want to get out of this mess. Then from there we can say second phase ndio, asante rais, umetutoa shimoni, tumefika hapa. Now tuanze kujenga sasa.
Sema kitu ndio kauli ambayo wanaweza kuitoa, anasema kwamba tutoke tu pale kaka pale palipo na shida, alafu baadaye tukae chini tuangalie tunaelekea wapi. Dennis Miskellah, asante sana ndugu yangu naibu katibu KMPDU, asante sana kwa kuja na kuzungumza nasi. Mkurugenzi mkuu Samuel Karanja MSME Alliance of Kenya, asante sana pia vile vile kwa kuja katika studio zetu, na nitazidi kuweza kushauriana manake wanasema kidole kimoja huwa hakivunji chawa. Na mimi kila siku nasema mtu anayekuambia hapo kuna shimo mpende kuliko yule ambaye atanyamaza paka utumbukie uanguke. Na serikali lazima ijue hivyo, wanaokujaribu kukurekebisha wanaijali nchi yao na wala wana shida na viongozi walio pale ndani. Tumepata mengi, wananchi wamechangia mengi. Tulikuwa tunaendeleza the big conversation ya hapo jana, na bila shaka basi kesho na kesho kutwa tutasubiri tuweze kuangalia yale mabadiliko ambayo yanapatikana. Wanasema kwamba ukipewa hutatumika, lakini ukipata utatumikia. Na pia wanasema kwamba ukipata hutopewa, lakini ukipewa utapata. Na pia vile vile ukitumika hutotumikia, lakini ukitumika utatumikia. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.